Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Niko mzima, ninamshukuru Mwenyezi Mungu, ninasema anastahili. Kwa majina naitwa Eunice Mutheu, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Marafiki zangu, familia yangu, Mungu awabariki sana. Ninawapenda sana sana sana. Mwah. Mungu na awapende zaidi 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 kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tuende tusome katika kitabu ya Zaburi moja kwa moja katika kitabu ya Zaburi ya 41 mstari wa kwanza unasema hivi: heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Bwana Yesu asifiwe. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana ataenda kumwokoa wakati wa taabu. Bwana Yesu asifiwe. Mnyonge ni nani? Mnyonge ni mtu ambaye ako na shida, shida ambaye wewe hauna. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii tukipatana tukiwa wawili, utapata kuna shida fulani mimi ninalia na kuna mwingine analia shida kubwa sana kuniliko. Sasa hivi nilivyo, mimi nina shida kidogo, navaa kusimama nimbariki huyu ambaye alio na shida kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Heri amkumbukaye mnyonge, kwa sababu Mungu atamkumbuka siku zinayokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unajua ni mgonjwa na ako mahali, nenda ukamkumbuke, mbaie kasukari, mpelekee, nenda umwongereshe kwa maneno ya kumtia nguvu na kwa maneno ambaye ni ya kumwonyesha yeye ni mtu wa maana na anafaa kuishi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kwa mtu huyo ambaye unaona amefinyika kimaisha, amefinyika sana sana sana, nenda uongee na yeye, maana Bwana anasema heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya tabu. Mimi sijui ni siku gani ambaye Bwana anaenda kukuokoa, ila nimekutuma tu uende ukafanye wema na Mungu atakubariki. Kuna mtu ambaye ako na mgonjwa na ni rafiki yako ama ni jirani yako, na mtu yule ana uwezo wa kwenda kumsaidia yule mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ila anataka kabisa mtu kama huyo unaweza kumuhimiza kwa maneno gani, au mtu huyo unaweza muongelesha namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye maisha imemsukuma ama vita zimemsukuma sana ndani ya familia yake, hadi imefika mahali ameomba Mungu imeshindikana, ameomba Mungu, Mungu akaona ni kama Mungu hayuko pamoja na yeye, akaona Mungu ni kama amemuacha. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kama huyo ukiwa unamjua wewe, unafaa kwenda kumfanyia nini? Mtafute mtu kama huyo, umuongereshe maneno ya kumpa nguvu, ili aone ana maana sana ya kuishi duniani, na ndiyo maana yupo uhai. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anamtaka mtu yule anayemkumbuka mnyonge. Mtu huyo Mungu anasema atakuja kumuokoa wakati wa taabu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kama huu katika nchi yetu ya Kenya tunalia tukisema ni kumbaya, ni kumbaya, ila mimi wacha niseme, niliambia Mungu sitaki mateso kwa sababu ya wakubwa ambaye wanaitutawala katika nchi yetu. Mimi ninataka nimtafute huyu Mungu, hata kukiwa kwa taabu, Mungu ataniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataenda kunionekania, maana Mungu anasema anamwangalia mtu anayemsaidia mtu ambaye ni mnyonge. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama ako mahali anafikiria kukunywa dawa ajiue yeye na watoto wake kwa sababu maisha imemfika mwisho. Mtu kama huyo anahitajika maneno ya ufarijiko, anahitajika kupewa nguvu, kumuhimiza, kumuongeresha kwa unyenyekevu, haone ana maana sana ya kuishi, lakini si kwenda kumtia maneno ya kumumaliza nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema heri hamkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya tabu. Mstari wa pili unasema hivi, Bwana atamlinda na kuhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, Wala usimtie katika hai wa wamtakiayo adui zake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayemtazama mtu yupo na shida, ama mtu ambaye ako kwenye vita kali, unaenda unamtia neno, unaenda unamwongelesha maneno, unaenda unamsaidia na kuambia wewe ndiwe Mungu anayezungumza na wewe, sio yule, sio mnyonge. Bwana Yesu asifiwe, bali ni yule anaye kwenda kumfariji. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna watu wawili, kuna mtu anapoenda kumfariji na kuna mtu ambaye ni mnyonge. Wewe una nguvu, mimi niko mnyonge. Hata kama wewe uko na unyonge, wewe si kama wangu, wewe una nguvu kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Utapata vita ambazo zimekusonga, zangu ni chache, zangu ni kidogo. Hata ninapokusikiliza ninabaki hali ya kukuhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Nitafanya nini basi? Mungu anasema mtu anayemtafuta mnyonge na kumpia maneno ya kumpa nguvu na kumuonyesha kweli kuna Mungu anaishi na ili shida ni kidogo, mtu huyo Mungu anasema ataenda kumbariki na nchi atamwachia tabu na atamwachia shida na atamwacha aibike mbele ya maadui zake. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na watu lakini sio wote, bali ni yule mtu aliyo na roho ya utu. Bwana Yesu asifiwe. Je, hapo ulipo una roho ya utu? Unaweza ukambariki mtu wakati ambapo ana shida. Bwana Yesu asifiwe. Ama wakati wako tu wewe ni mtu yule unayeona nimefungiwa nyumba, unayeona watoto wangu wamefukuzwa shule, ukambaki kule ukinisengenya, ukambaki kule ukinitia aibu mbele ya watu, badala ya kunifariji na kuniambia Mungu atafanya. Maana Mungu yupo na anasema katika mstari wa pili, atamubariki na atampa nguvu na atamwacha kwenye shida na atamwacha katika shida katika nchi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninajua ninapokufanyia wema katika nchi yetu ya Kenya ambao ninaoishi, ambao nchi yetu ya Kenya ndiyo nimesaliwa, ndiyo ambapo nimesalia familia yangu, ndipo ambapo nimeweka ndoto zangu, ili Mungu anifungulie njia, ili niweze kuondoka katika nchi zingine na niweze kufanikiwa. Nitende mema, Mungu atanikumbuka kwa kutenda mema. Je, wewe unatendea watu mema ama unawatendea mabaya? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tunisikilize mzuri na kwa umakini. Hapa kuna mnyonge na hapa kuna mtu amekuja kumsaidia mnyonge. Hapa kuna watu wawili, kuna mmoja ameishiwa na nguvu sana, akaona hana haja ya kuishi duniani, maisha imemsonga, mashida imemsonga, mambo imemsonga, akaona hana haja sana, hana haja hata hana maana, maana shida zimemsukuma. Oh, kwa jina la Yesu, Mungu anamwangalia huyu ambao sio mnyonge, amekuja kumuinua mnyonge. Haleluya! Mungu anamwangalia huyu, amekuja kumtazama mnyonge, ampe chakula, amfunike manguo na amsaidie. Huyo ndiye Mungu anayezungumza na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mnyonge ingawa ameishiwa na nguvu, mbali Mungu amemtumia mtu kama wewe ili na wewe uweze kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaotenda wema, endelea kutenda wema ukiwa uko hapo, na kwa jina la Yesu umeokoka, unajua kuomba. Wakati umeona mwenzio ana shida fulani, unasimama unamuombea, unasimama unanena neno Kwa imani unavaa hilo kiatu, unajisikia ni kama ni yako, unabeba hiyo shida ya mwenzio ni kama ni yako. Wewe ndiwe Mungu anayozungumza na wewe na kukwambia nitakukumbuka wakati wa taabu. Saa hii watu wengi sana wanalia kwa nchi yetu ya Kenya. Kuna mtu anakumbukwa kwa jambo njema aliyotenda miaka 5 imepita. Kuna mtu anakumbukwa kwa kumsaidia mgonjwa aliyokuwa amefinyika. Kuna mtu anafanikiwa kwa sasa, kwa miaka 3 imepita, alitenda wema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika nchi yetu ya Kenya, hata kama kuna uchumi, si wote ambao wanaolia uchumi. Angalia wewe unaolia shida, kuna mwingine anapeleka mamilioni ya mamilioni kwa mbanga. Kuna mtu anajenga, kuna mtu anajaza contract ya kununua maploti. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuonyesha hatuwezi tukatoshana. Kwa sababu gani? Kuna mtu anayemsaidia mnyonge mahali. Ujumbe wangu ni wewe unamsaidia mnyonge, na mnyonge ni nani? Kuna mtu amengonjeka kansa. Oh, haleluya! Anaona maisha imefika mwisho. Mtu kama huyo mtafute, muhimize, mpatie nguvu kwa jina la Yesu. Hata hapa nimesimama, ninazungumza na wewe ambaye wewe ni mgonjwa. Kuna kitabu inayosema katika kitabu ya Zaburi bado inasema, sitakufa mbali nitaishi, nishuhudie ukuu wa Bwana. Naye Yesu akarudi akawaambia wanafunzi wake, tenda mema wewe, nenda zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Mungu anajua watakuumiza, lakini hautakufa. Utahangaika, lakini hautakufa. Tumaini lako la mwisho, Mungu atakuja akufanyie jambo kubwa. Mungu atakuja akutendee kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mema unayoyafanya leo na kesho, kumbuke Mungu, umeweka ahadi na Mungu. Kuna mahali ataenda kukufanyia, kuna jambo fulani anaenda kukutendea na ulijui ni gani. Bwana Yesu asifiwe. Huenda hata mtoto wako atakuja kukubariki miaka 5 iliyo mbele yangu, kwa wema umeutenda leo, wema umeutenda jana, wema umetenda wiki imepita au mwaka umepita. Mungu ako pamoja na wewe. Tujifunze kutenda mema, tujifunze kutenda mema. Ujumbe wangu ni moja tu, ne mkumbuke mnyonge na umsaidie. Mungu atakukumbuka wakati wa tabu na hatakuacha katika nchi yako uendelee.